Tunazungumzia billions of money. Billions of money. Bajeti ya uwanja wa Yanga ni bilioni 100 plus. Au nadhani ni kunyoa ndevu? Yaani ukiamka unanyoa hivi. Uwanja una procedure zake. Eneo la uwanja unapokaa kuna mradi wa daraja. Lazima watu wa daraja wakamilishe. Mbona mnadharau nyie? Kwenye mnavyomuona GSM hana uwezo wa kujenga huu uwanja. Kwanza shabiki wa Yanga, pili anaipenda Yanga, tatu ana mahaba na Yanga. Unadhani yeye hana uwezo wa kujenga uwanja? Yaani sasa hivi kusikiliza vipindi vya michezo na vipindi vya umbea, mashamsham, sijui tuchambane, sijui nini, hakuna utofauti. Yaani ukisikiliza usikujue hichi ni kipindi cha mashamsham, hichi ni kipindi cha umbea. Wachambuzi wamekuwa wambea, yaani ukiwasikiliza unasikia hadi hamu ya kutapika.
Wasalimie wananchi. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yanga bingwa. Hapa roho safi.
Salam.
Tumeridhika eh? Haya, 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 haya. Na huo ndio muonekano wa uwanja wa Yanga.
Hii ndo siku kubwa bwana.
Pia picha zilizobeba matumaini makubwa kwa wanayanga.
Kuna timu waliwahi kung'oa viti. Kitendo kile sijasahau.
Kwa sababu naye amekuwa na mchango mkubwa ambao nitauelezea hivi punde muda sio mrefu. Nakushukuru sana. Lakini pia nishukuru sana.
Asante baba, asante, asante, umetuheshimisha, umetutimizia ndoto yetu. Asante tajiri, asante. Mungu akubariki, akuweke.
Shughuli ataimaliza hapa hapa. Tutakachokiuliza mashabiki pia wapate nafasi ya kujisikia.
Mani. Haraka.